Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz pamoja na mwanaume wake ambaye ni Mr. nani? Mr. Jembe One, manager huyu wa kwake nani yule? Sahau jamani, wasanii ni wengi Tanzania. Mpaka mambo ni mengi, muda ni mchache. Haya bwana. By the way, tuko na Esma pamoja na mume wake, wanaenjoy, wanafurahi. Maisha ni good good kwao. Kuna wale ambao walikuwa wanasema hawatafika popote, wanawauliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wako wanakula hii ngoma.
Ningeamuru nyota na mbala mulike mchana, ili
I say. We. I say.
ile tunapenda.
Waone tunavyopendana.
Ajali ya mapenzi gongana, na sitaki nipo zike mama, mi ndege wa niruke ni
I say. Anamwita Barnaba, amemshirikisha Yami pamoja na Mbosso Khan.
kama kidegea usati nibusu nikubusu mchuchu
Ngoma inaitwa ni Busu Tali. I say. I say. Mchuchu ni kunywele kasusu.
alikasusu zama mazima jeuri sina
I say. Haya bwana. Anasema jeuli sina.
majina ya kuiba
I say.
nimeshindwa manapita.
Walisema kumbe mwisho wake. Haya bwana. Esma Platnumz akaja akasema, nilisema napita mwishowe nimezama. Jembe wani wewe. Nilisema napita lakini mwisho wa siku nimezama. Jembe wani wewe. Jembe wani wewe. Jembe bwana inaonekana amemkamata kweli kweli dada yetu bwana Esma. Furukuti sasa hivi ni ametulia kabisa, ameamua kutulia kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye hii video. Huyu akaja akasema ni nini hicho? Kwa sababu kwamba je, wewe umeona kama mimi? Huyu akaja akasema filter ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba Jembe Wani ana kope zenye na skala. Huyu akaja akasema mimi nimeona kuna mazao. Huyu akaja akasema filter waliotumia si eti udugu. Huyu akaja akasema pia kwamba umbea tu kuolewa. Huyu akaja Mbosso Khan akaja akasema ndio familia ya Khan. Na huyu akaja akasema kwamba let's love each other. Kwa sababu kwamba mzee Kizito filter imekubali. By the way, aliyesema let's love each other ni Jembe One. So watu wanamwambia Jembe One filter imekukubali kinyama mzee. Bebe Naja akaja kwa kimoja ya love. Dida Shaibu akaja akasema nimekaa zangu tu hapa, mnanitamanisha mno, ngoja kwanza nitarudi. Dida bwana. Dida na Esma Platnumz wanasema wana nyota kali kweli kweli kuhusu ndoa. Wao bwana ni chap tu. Tayari wameshaingia kwenye mahusiano chap tu. Wameshaingia kwenye mahusiano. Barnaba akaja akasema we, anasema nani Osmani Bey na kwamba nani Osman Bey na Bala Hatun au anasema na wakubali sana. Akaja akasema nywele mmesuka sare kasoro rangi tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? By the way, Dida baada ya kusema kwamba nimekaa zangu tu hapa, mnanitamanisha mno, ngoja kwanza nitarudi. Huyu akaja akasema usipokuwa na moyo unaweza kujikuta una comment makasiriko huba la hawa watu. Kwa sababu kwamba Allah wafanyie wepesi, wawe na mwisho mwema. Inshallah. Allah anasema kwamba ushauri, watu wanatamani kufunga ndoa ila hawafungi ndoa na watu sahihi. Hilo ndo tatizo. Ndoa sio kitu simple. Kabla ya kuoa au kuolewa, amka usiku, swali swala za usiku na vipindi vingine kama dini yako inavyokuelekeza. Toa sadaka, funga kwa maombi, fanya ibada ya kweli. Inshallah Mungu atakusaidia kwenye uwezo wake, kwa uwezo wake. Mtu sahihi katika ndoa yako, katika ndoa hupatikana kirahisi kama watu kwamba hapatikani. Okay, wanasema kwamba mtu sahihi katika ndoa hapatikani kirahisi kama watu wanavyodhani. Unatakiwa kufanya ibada kweli kweli. Kama mtu anayeenda kuomba kazi, kama mtu anayeenda kuomba kazi, Anasema mtu sahihi kazi, anasema kwamba mtu sahihi hupatikana kwa mganga, kiringeni, mizimuni na kuendelea. Utalii wa pesa na hiyo ndoa hautakuwa nayo, hautakuwa na amani nayo, na mwisho hautakuwa na amani nayo. Jamani, alichokiandika anasema na mwisho wengi wanaachika tu au kuishi kama mtu yuko jela, kisa nina mwenza, huku akiteseka kisawasawa. Mtu sahihi anapatikana kwa Mungu tu jamani. By the way, andika ujumbe mzuri japo amekatakata umo ndani kidogo hakueleweka eleweka, ame scratch scratch, lakini tumemwelewa kwa sasa kwamba sema mwana kama jina la Jembe anaanza kulikataa hivi. Mixer anaiga style za Noeli alafu kama katinda nyusi hivi. Akaja akasema pia kwamba ingelikuwa so mweupe usingetoboa hapo filter imemkubali Jembe. Akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dada Jembe ni mweusi kama rami. Akaja akasema kwamba hujaelewa, najua kama mweusi, mimi nimemaanisha mama Taraji. Okay, kwa sababu kwamba haya jamani, mjitahidi na nyie wengine, mjitahidi na nyie wengine na nyie wengine mpendwe, ni haki yenu kama Watanzania. Akaja akasema pia kwamba umewahi kubeba mimba, kwamba umewahi kubeba mimba ungeenjoy kwanza. Akaja akasema pia kwamba mshauri kwa sababu kwamba mwingilia maisha ya watu, kwa sababu kwamba umbea tukuoga. Akaja akasema pia kwamba umbea tukuoga, kwa sababu kwamba kupangia wenzio tu maisha we mwenyewe. Akaja akasema nimeamini mwanamke mzuri ni yule ambaye hajawahi kuwa wako. Anasema hii pepo, hili pepo linitoke jamani, kwa sababu kwamba kama wengine walikuja duniani kuota jua vile. Haya bwana.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.